Guys, hebu sema teren teren. Yo, hebu let me show you something.
A lifestyle. They don't listen to his speeches. They walk out of his speeches. They tell people not to read his speeches. It's just like that guy hawataki story zake at all, ever. So just mine is just giving props to the people of Embu. You are doing the Lord's work.
Kama hujaoa, endea bibi Embu. Hawa hawatawahi kusaliti. Watakula pesa lakini watasema Ruto must go. Ruto must go. Kijana, kama hujaoa, tembea Embu. Huko ndiko the home, the headquarter of Itungati. We are proud of the people of Embu. Sasa tutawahi walipa na nini jamani, watu wa Embu? Wa?
Ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea, ni profesa amesoma, muungwana. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni, watu wa Embu? Very good. Na huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyu ni muungwana, anaelewa vile Kenya inasonga mbele. Tunaelewana? Huyu hana uchochezi, huyu hana fitina, huyu hana ukabila, huyu hana ubaguzi. Ni mtu kwa kunipatia huyu Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea, ni profesa amesoma, muungwana. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jamani, watu wa Embu? Very good. Na huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyu ni muungwana, anaelewa vile Kenya inasonga mbele. Tunaelewana? Huyu hana uchochezi, huyu hana fitina, huyu hana ukabila, huyu hana ubaguzi. Ni mtu amesoma, ako na akili, anajua Kenya inaelekea wapi. Tuko pamoja jameni? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona mmekuja kukuja jameni, mmekuja kukuja kabisa, na mko chonjo mbaya sana. Sawa sawa, wacha nichukue nafasi hii nimuulize rafiki yangu naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole, nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile mimi nikiwa hapa tumekuja vile vile mambo ya soko, na mimi nataka kabla sijamaliza mambo ya stima niambie Waziri Opiyo Wandayi yuko hapa ya kwamba aongeze pesa ya watu wa Embu kwa milioni 400 ndio tufikishe watu wa Embu ambao watapatiwa stima wafike watu 12,000, ndio Embu hii tuondoe giza, tuwekee stima, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Moriaro, Moriaro Rege, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie wale watu wa Embu nione. 500 tukitumia pesa ya serikali milioni.
My people, President Ruto jana aliona dust Embu. Uongo! Mimi nataka nihakikishe, najua kuna watu ambao hawana stima. Uongo! You can imagine.
A big crowd like the people who were at Embu chanting at you, Uongo. Anyway, what we all know as Kenyans, President Ruto works best. He works best when he is on the top of the vehicles. Hapo anafanya kazi vizuri. But akirudi kwa ground, mambo ni different. Are we together? So kwa wale wanafikiria that he works best, that's where he works best. Hapo ndo tunajua ana working best because he can tell lies, and at the end of the day, those lies can never be truth. Are we together? Are we together? He is an irredeemable what? An irredeemable corrupt person, just as Justin Muturi quoted. Yeah, those are not my words. Where? Anyway, aluta, aluta, sisi tuko.
Maneno ya stima, watu wa Embu muliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole, nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile mimi nikiwa hapa tumekuja vile vile mambo ya soko. Kutoka kule Runyenjes, wapi makofi ya Karemba? Niko hapa na Kobole ambaye ni leader wetu wa area hii. Niko hapa na spika. Wapi spika wetu? Tuko hapa na spika wetu wa bunge la Embu, pigeni makofi. Hapa niko na waziri wangu mpya anaitwa Roko. Pigeni makofi Roko. Very good. Hapa niko na PS wangu anaitwa Bwana Wachira, ndiye atasimamia hii kazi yote ya kuweka stima hapa Embu. Pigeni makofi. Niko hapa na Mporo wa Buri kutoka kule Tigania, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wote kwa sababu ya masaa. Nani? Haya.
Ah, capital city of Mlima, Embu. Tumemaliza. Finish Komalo. Na rally bado haijaisha, bado inaendelea. Capital City. High five. Embu. Nyinyi ni wale wazee. Nyinyi ni wale wazee. You have done it.
Huyu muungwana